Allah fi nas, na kuhusia umwogope Mwenyezi Mungu katika kuongoza watu. Yaani uhusia wa kiongozi yoyote lazima aushike huko. Na hapa wengi wamefeli hapa. Kwenye uhusia huu unawakamuta kweli kweli hawa mabwana wakubwa. Anasema unapoongoza watu unatakiwa umwogope nani? Mwenyezi Mungu, uwe na takwa katika kuwaongoza watu. Wala takhsha nasa fillah, na wala usiwaogope watu eti kwa sababu ya kutokusema haki kwamba watakuchukia. Leo watu wanaogopa kusema ukweli, kuambia watu eti kwa sababu watu watafanyeje? Nikisema labda fulani ataniona mbaya. Wewe una matatizo. Huyu kiongozi wa hivi hafai. Sawa? Na huu ndio usia ambao huyu Said ibn Amr al-Juhamiu alienda kumusia Omar. Kwanza awe mcha Mungu, aogope. Wao watu wanaoongoza hao afanye kwa ajili ya la ilaha, na katika kufikisha ukweli wa Mwenyezi Mungu asimwogope mtu. Innal ladhina yubalighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Wale wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kazi yao wamuogope ni Mungu peke yake tu, wasiogope mtu. Leo kuna watu na ni mashehe wanaogopa kusema kwa sababu ya kuogopa watu. Dini itafika tukianza kuogopana? Asi matatizo. Hakuna maradhi kama haya. Haya ndio maradhi makubwa sana haya ya kuoneana aibu. Lazima watu waambiwe ukweli, sawa? Tukimalizia, naona muda wenyewe unatukimbia. Anasema usia mwingine akasema, wala yukhalifa qauluka filaka, wala yasitofautiane kauli zako na vitendo vyako. Kiongozi kuna hatari kutofautiana maneno anayasema na matendo. Hili linavunja sana heshima za viongozi wengi. Anachosema kingine, matendo anaenda kuyafanya kichochoroni. Huu ni msiba, sio msiba? Sasa huyu Omar anatahadharishwa, kwambia bwana, wewe ni kiongozi wewe, angalia maneno yako yasitofautiane na nini na vitendo vyako, sawa? Akasema fa inna khaira alqawli, hakika kauli zilizo nzuri, ma saddaqahu alfi'lu, ni zile zinazosadikishwa na vitendo. Na hii ni aya Mungu ndo amesema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Enyi mlioamini, aya hii kwa hapo unaona ni amu waumini wote, lakini ilikuwa inahusu viongozi. Ukifuatia kwenye tafsiri kwamba nyie viongozi nyie msiwe mnasema mambo ambayo hamyafanyi, yani ataamuruna nasa bilbirri watansauna anfusakum, mnatuamrisha watu hapa kuswali afu nyie wenyewe hamswali, mnatuamrisha nyie kutoa zaka nyie wenyewe hamtoi, kufunga na mambo mengine yote nyie wenyewe huko kichochoroni huko mnayafanya. Watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun, na nyie ndio mnaosoma hizo aya alafu hamyafanya. Mna akili kweli? Mungu anatueleza namna hii. Mwenyezi Mungu atuongoze. Kwa hiyo ya ayyuhallazina amanu, enyi mnaamini, lima taquluna ma la tafalun, enyi mnaamini, kwa nini mnasema mambo hamfanyeje? Kabura maktan inda Allahi, hilo ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, antakulu ma la tafalun, kusema mambo ambayo msio yafanya. Leo tutaishia katika usia tu hapa ili tuswali tarawih. Anasema ya Umar, ewe Umar, aqimu wajhaka, uelekeze uso wako, liman wallaka Allahu amrahu, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu aliyokutawalisha, aliyokuchegemeshea jambo lake. Tizama hiyo, min baidi almuslimina, kutokuwa mbali na Waislamu. Kiongozi atakiwi kuwa mbali na Waislamu. Leo wako wapi? Nakuulizeni, viongozi wako mbali na wakina nani? Na Waislamu wao wanawaongoza. Yani ile kauli ya mufti kwamba kila mtaa imamu au shekhe ajue Waislamu ni wangapi, wanawake ni wangapi, wayatima ni wangapi, wajane ni wangapi, ndio Uislamu. Sawa? Asema min baidi almuslimina, kutokuwa mbali na wakaribuhum, na unatakiwa uwe karibu nao. Yani wale Waislamu wa mbali na Waislamu wa karibu, Waislamu wa kijijini wakujue. Kuna mashehe lakini hata kijijini hawajulikani kama ni mashehe.
Yaani kuna shekhe yeye ni wa mjini tu, ni shekhe lakini ni wa, akitoka tu nje ya mji kijijini wanampiga mawe wajua hata ni shehe. Sasa kumbe Uislamu unataka jinsi wanavyokujua mjini na kijijini wakujua kama ni shehe wao. Sisi tumeelewana vizuri? Uislamu kiongozi hataki kujulikana tu mjini mjini pale. Na ukisoma utayakuta haya. Na leo tumefeli, mashehe wengi wanaishia mjini. Kanzu mjini nyeupe, aende kule atachafua kanzu yake. Kwa hiyo kumbe Uislamu utaratibu wake, huyu anatakiwa awe karibu na Waislamu wa mjini na wa wapi? Sasa mashehe wanaenda vijijini. Ukisema haya ni matatizo, lakini lazima tuache utamaduni wa kukaa mjini twende na wapi? Na vijijini watujue. Huu ndio utaratibu. Anasema wa ahibba lahum, uwapende raia wako na waongoza, ma tuhibu linafsika, kama vile unavyojipenda mwenyewe nafsi yako. Yaani uwapende waumini wako kama unavyojipenda. Ili gumu hili gumu sana. Gumu hili. Mashehe wanajipenda wenyewe jamani. Na usio utaratibu wa dini. Mtume alikubali yeye akose, lakini raia wake si ndio sira? Unajua kuto kusoma hizi sira za maswahaba tunabakia gizani gizani sana. Hatujui hata Uislamu ulitufikia vipi, wa mtume alikuwaje. Mtume alikuwa yuko tayari akose yeye, sahaba afanyeje? Sasa hawa viongozi wetu wako hivyo. Hii ni hatari lakini kuyasema haya. Lakini ni fadhakir, tunakumbushana eh? Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Hatusemi mtu, tunasema utaratibu wa dini ilivyo. Ukijihisi utajua mwenyewe. Sawa? Asema wa ahibba lahum, wapende matuhibu linafsika, kama unavyopenda nini? Wa ahli baitika, na kama unavyopenda familia yako, ndio wapende Waislamu. Wakraha lahum, na uchukie kwao matakra linafsika wa ahli baitika, kwa yale unaona yakikupata wewe kwa nafsi yako huo unachukia, na usikubali wa muumini wako apate nini? Jambo la kumshughulisha, jambo baya. Saidna Umar alikuwa anasema hivi, mimi wallahi kama mbuzi atajikwaa katika utawala, mbuzi akajikwaa akavunja mguu kwenye utawala wangu, Mungu ataniuliza siku ya Kiyama, kwa nini hukutengeneza barabara? Mbuzi. Saidna Umar anasema hivi. Wewe umeshawahi hata hilo kusema hivi, hawa mayatima wako Shinyanga, haujui wanaishi vipi na sehemu zinginezo, hujapata hata kuumia hata siku moja. Huu ni utaratibu. Unajua mambo mengi yamebadilika dunia sasa. Inshallah tukimalizia usia wetu, akawaambia wakhudhil ghamarati, na uzame ndani, ila alhaqi, katika kusema haki, wala takhaf fillahi lawmata laim, na wala usiogope lawama mwenye kufanya kulaumu. Mtu akilaumu umeshasema zako ukweli, shauri yake atajua yeye na Mungu wake. Kuisha habari. Huu ulikuwa ni usia wa nani? Wa Said ibn Amri kumuhusia Saidna Umar. Yaani mtu wa kawaida anamuhusia shekhe. Wewe unaweza kwenda hivyo? Kijana siku hizi umeshakuwa na elimu ya kuniambia mimi, unanitolea paka aya. Utaulizwa umesomea wapi? Unatakiwa kiongozi akubali kuambiwa, na kiongozi asiyokubali kuambiwa huyo ana matatizo, kwa sababu hata mtume alikuwa anafanyaje? Anaambiwa. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.